Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ebana, ni muda ambao wengi tuli baki njia panda na kutoelewa nini kinachoendelea kati ya ile kapo ambayo imekuwa inazungumziwa mjini sana. Lakini kabla sijakwambia jambo jipya ambalo limejiri, tarehe, unajua ni tarehe ngapi ndoa inafungwa? Unajua ni lini ambapo rasmi Harmonize anaenda kuhalalishwa kuwa mume wa Kajala? Ungana nami sambamba kwenye hii video, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, hujachelewa, subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaungana na familia ya Hatua TV popote ulipo duniani. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la hilo hilo la Hatua TV, unaweza ukatufollow nasi tunakufollow back, lakini uendelee ili pia uendelee kujulishwa na kuambiwa mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Anyway, Konde Music Worldwide ni moja kati ya kambi ambayo imekuwa midomoni mwa watu sana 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 na kipindi hiki cha hivi karibuni, lakini pia inazungumziwa sana sana mara baada ya kuonyesha umahiri wao, kuonyesha ukubwa wao, kuonyesha nia yao ya kumuhitaji kumrejesha Kajala, huku pia kukiwa na maneno mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea. Pia kumekuwa na zawadi tofauti tofauti, Kajala 1, Kajala 2 zote zimeingia nchini Tanzania na zimethibitishwa kabisa kwamba ni mali ambazo zitakuwa zikimilikiwa moja kwa moja na Kajala mwenyewe. Sasa leo bwana Harmonize pia ametuambia kitu kipya kabisa ambacho kimekuja kudhihirisha na kuthibitisha kwamba kweli hawa watu bwana wako serious kwa namna moja ama nyingine katika mahusiano yao. Moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza Harmonize na kuziweka wazi ni juu ya mahaba yake kwa Kajala na zile comments ambazo zimepita katika posti hiyo. Kwanza aliweka picha ya Kajala ambaye amekaa chini na ana smoke kidogo pale, alafu akamwambiaje, how can I love someone new when every night I dream of you? Everybody meets someone I'm going to die with. Na akaweka alama ya love hapo, maua na stuff kama hizo, akamtag Kajala Frida my boss, akimaanisha kwamba nawezaje kumpenda mtu mwingine mpya kabisa wakati kila usiku ninakuota wewe. Jamani wote kutaneni ama kutaneni na mtu ambaye nitakufa kwa ajili yake, bosi wangu Kajala Frida. Akaja akapita na comment hapa ni Ebitoke akasema, I'm so happy for you my brother, may God bless you guys. Mwingine ni Mwijaku akasema, kaka tupe tarehe ya ndoa na tunaomba ndoa ifungwe uwanja wa Uhuru ili wote tuhudhurie. Akamtag Harmonize. Sasa Harmonize alichokuja kukijibu hapa ndo kitu ambacho kimekuja kuwafahamisha wengi, kumbe ndoa ya Kajala na Harmonize ipo hivi karibuni na inaweza ikafungwa muda wowote kuanzia sasa. Akasema kikubwa tu stay tuned. Nadhani kufikia tarehe 29 mwezi huu wa 5 naweza nikawa somebody's husband, akimaanisha siku ya tarehe ambayo ameitangaza kufanya show yake, kufanya onyesho lake kubwa kabisa pale uwanja wa Uhuru. Na amesema hii ni one man army ambayo anatarajia kusimama yeye pamoja na Konde FC ambayo anasema Konde Gang FC, followers wote wa Konde Gang, na amesema anaweza akafanya nao ama akasimama kwa ajili yao kufanya hii bonge moja la concert, bonge moja la tukio, bonge moja la show ambayo yeye anaamini inaweza ikaongeza kitu katika karia yake, lakini inaweza ikawa ni sehemu ya kuheshimisha muziki wake. Sasa akatuweka wazi kwamba kabla ya tarehe 29 tutarajie kuona akiwa tayari ameshakuwa ni mume wa mtu, kitu kinachomaanishwa kwamba tayari atakuwa ni moja kati ya watu ambao wanaishi kwenye ndoa, na yeye ameshasema mtu ambaye atakufa kwa ajili yake basi ni Kajala. Kwa muda na wasaa wowote tunaweza tukamwona Kajala akiwa ndani ya ndoa. Ukipita kwenye page ya Kajala katika siku za hivi karibuni, na yeye pia kuna dalili ambazo anaashiria jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine inaweza likajionyesha kwamba yuko upande wa Harmonize. Kwanza aliweka alama ya rainbow ambayo upinde wengi wanajua kabisa mtu akiweka hivyo kwamba kuna sintofahamu au ye mwenyewe yuko stressed au wakati mwingine yupo katika maamuzi magumu ambayo wengine hawawezi akayafanya. Lakini siku za mbeleni akaja akaweka tena post ambayo anasema Yuko very straightforward kwenye kile anachokiamua, huku pia akiweka akisema love wakati mwingine huwa haielezewi sana, inafanywa kwa vitendo. Kwa akawa anatupa tumaini kwamba okay, kumbe hili jambo liko sawa na muda wowote linaweza likatimia. Kwa nini Mwijaku anazungumza kwamba awaambie tarehe ya ndoa na itakuwa ni lini? Anazungumza hivyo kwa sababu ukweli ni kwamba tayari Kajala ameshakubali kurejea kwa Harmonize, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo anavimalizia na Harmonize anamtuma kaka yake Majizo kwenda kwa Kajala kumweleza kila kitu, maana alisema kama watu watafunga ndoa kweli basi atajitahidi kusimamia kila kitu ambacho kinahusiana na wao, atajitahidi kusimamia kila jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine yeye anaweza akahisi inaweza kawa msaada mkubwa sana kwa Harmonize. Watu wengi wanaizungumzia tarehe 29 na yeye mwenyewe Harmonize anaizungumzia tarehe 29 kutokana na ukweli kwamba ni siku ambayo anatarajia kufanya mambo mengi makubwa. Moja ni show ya kwanza kabisa kusimama mtu peke yake ndani ya uwanja. Tumezoea kuona kina Cassper Nyovest wakiwa wanajaza viwanja Afrika Kusini, Ghana na maeneo mengine mengi. Tumezoea kuona kina Sarkodie, moja kati ya rappers wakali kutoka Ghana, na anajaza uwanja akiwa peke yake na watu wanajaa kwenda kushuhudia show zao. Sasa tarehe 28 ni Diamond Platnumz anakuwa ndani ya Mwanza, wakati tarehe 29 tunatarajia pia kukutana na mtu kama Harmonize, yeye akiwa ndani ya uwanja wa Uhuru. Hili ni jambo lingine kubwa kabisa ambalo kwa namna moja ama nyingine inaenda kutengeneza image mpya katika upande wa burudani, lakini pia kwenye upande wa competition, kwa sababu kiuhalisia Konde Music Worldwide pamoja na Wasafi Classic Baby ni watu ambao wako very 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 challengeable kwenye upande wa marketing, lakini pia ni watu ambao wanapambania kuangalia ni nani ambaye anaweza kasimama sehemu gani, lakini ni nani ambaye pia hawezi kudisappoint wale wafuasi wao ama mashabiki zao. So kuona Harmonize anarudisha furaha yake kubwa kabisa ambayo amekuwa akiitafuta kwa muda mrefu, na anakuja kushare na sisi wazi kabisa kwamba muda wowote ndoa inafungwa, na kabla ya tarehe 29 basi unaweza tukaona akiwa ameshakuwa ni mume wa mtu fulani. Hili ni jambo lingine la pongezi na la furaha kupita kawaida. Ni kitu ambacho kiuhalisia wengi walikuwa wanatamani kushuhudia, wengi walikuwa wanatamani kukiona, na ni wengi walikuwa wanatamani kumuona Kajala akiwa tayari ameshatoa msamaha kwa mwamba ambaye amepiga kelele muda mrefu, amemlilia muda mrefu pasipo kukata tamaa. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Naamini unaweza kuwa na maneno mengi zaidi aidha ya kumwambia Kajala, lakini pia kumpongeza Harmonize ambaye kwa sasa tayari anaenda kuwa baba la mtu fulani bwana, anaenda kuwa mume wa mtu hivi karibuni. Acha comment yako hapo nami nitapita nao moja kwa moja. Kule Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. To follow na tuta follow back, lakini pia kama una ujumbe, ushauri na maoni pia unaweza kaacha kule. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you everywhere.